Sisi wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu mkoa wa Dar es Salaam kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao vipo 36, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kazi kubwa anayoifanya katika sekta ya elimu, hususan katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amefanya mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda naomba niyataje machache. Moja, ameweza kuongeza mikopo ya elimu ya juu kutoka bilioni 460 mpaka bilioni 570. Nani kama Samia? Lakini kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pekee tumepata wanufaika 18,000 ambapo watu wameongezwa ada ambao walikuwa hawana. Kutoka mwaka jana watu walikuwa wamelipiwa 420,000, sasa wote ni 100%. Nani kama Samia? Mimi mwenyewe ni mnufaika mojawapo, nimechapwa 100%. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Samia Scholarship, chuo kinachoongoza kwa wanufaika wa Samia Scholarship ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Namshukuru sana mama. Lakini pia tunamshukuru fedha ya kujikimu au boom imeongezwa kwa siku kutoka 8,500 mpaka 10,000. Sasa hivi hatupigi pasi ndefu. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ng'ala Samia ng'ala. Tulikuwa tunakula ukoko, mama ametufuta machozi, sasa hivi tunakula msosi, tumetoka kwenye arabisa, hivi ni kuku makange. Pili, tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, ameongeza posho kwa wafanyakazi na walimu wetu na wahadhiri wetu. Sasa hivi wanachekelea mambo cheko tahanusi na taradadi, mambo yamekaa vizuri kwa sababu juzi Mei Mosi ametoa maelekezo na sasa hivi ameshatoa posho, watu wameongezwa na wanaendelea kuongezwa. Wahadhiri wetu wanatufundisha kwa weledi, na tunaahidi sisi, tunamwahidi Daktari Samia Suluhu Hassan ufaulu utaongezeka wa elimu ya juu. Lakini tatu, amejenga hostels. Sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukarabati wa Magufuli Hostel unaendelea, ukarabati wa bweni namba 2 umekwisha kukamilika, watu wanakaa. Ukarabati wa bweni namba 5 tayari umeshakamilika, ambapo ametoa bilioni 300 nchi nzima kukarabati hostels na vyuo vingine IFM, NIT hostels zinajengwa. Hii itaenda kupunguza unyanyasaji wa kijinsia, lakini wanufaika wakubwa wanaokaa kwenye hizi hostel ni wanawake. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kama haitoshi, ameweza kutoa retention fee ambayo ilikuwa inawatesa wanufaika wengi wa mikopo kutoka 50% mpaka 35%, ambapo fedha hizi ambazo zilikuwa zinalipwa na watu wengi zimeelekezwa kwenye maendeleo baada ya kupunguza huku. Kwa hiyo unaona jinsi gani mama anavyotupenda sisi kama wasomi, tunamshukuru sana mama. Kama haitoshi, ameendelea kuupiga mwingi. Ameendelea kuupiga mwingi wanafunzi wanaomaliza elimu ya juu wameongezwa 10% ambazo zile kila halmashauri zinakopeshwa, ambapo kwa wanawake vijana wapo, kwa walemavu vijana wapo, kule kwa vijana wenyewe vijana sisi tu. Kwa hiyo wanufaika wakubwa wa zile 10% kila halmashauri ni vijana, na vijana wengine wamemaliza vyuo na vyuo vikuu, na sisi wengine bado tunasoma. Na juzi tumeona afisa maendeleo wa wilaya ya Ubungo amekuja pale, ametuhamasisha vijana wa vyuo na vyuo vikuu twende tukakope 10% ambazo amezitoa kwenye kapu la mama. Samia oye! Lakini kama haitoshi, mama ameendelea kuumwaga mwingi mpaka unamwagika. Tunaona BBT, Build Better Tomorrow, jenga kesho yako njema, ameendelea kujenga programu ya vijana ambao tumeona ametoa bilioni 900, ambapo wanufaika wakubwa ni vijana nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, ameweza kuwapa wanufaika wakubwa vijana. Tumemwona Mheshimiwa Bashe kupitia Wizara ya Kilimo, vijana wamekwisha kufika site na wanaendelea na kilimo, na hii inatupa sisi ujitambuzi. Sasa vijana wa vyuo na vyuo vikuu tumeanza kutambua kumbe kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni fursa. Sasa tumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kuingia kwenye kilimo. Samia oye! Mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, ameendeleza miradi ya kimkakati yote.
Ambayo aliikuta na mingine ambayo ameianzisha mwenyewe katika sekta ya elimu. Tunamshukuru sana mama, tunaona elimu bure ambayo ilikuwa sasa kutoka kidato cha kwanza hadi cha kutoka shule ya msingi mpaka form 4, sasa yeye ameongeza hadi kidato cha sita. Hii ni baadhi tu ya mambo ambayo amekwisha kuyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wanasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeridhika na kazi inayofanywa, tunayo hoja na tunayo haja ya kumpongeza kwa nia ya dhati, na tunasema 25 yoyote atakayejipendekeza kumpinga Rais Samia Suluhu Hassan tutashuka naye jumla jumla.
Viva vijana, viva! Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Jipigieni makofi, mmefaulu kuimba. Asante, naomba tukae. Ninawasalimu kupitia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu siku ya leo, na niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri sana, na tukio limefana na mahudhurio ni makubwa sana. Hongereni sana kamati ya maandalizi. Naomba niweke rekodi vizuri. Naitwa Sirieli Mchembe, nimekuwa msaidizi binafsi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 katika Umoja wa Mataifa kwa masala ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Tumpige. Nawashukuru sana kamati ya maandalizi kwa kunipa mada. Mada yangu imepewa jina linaitwa Maisha Baada ya Chuo. Lakini mada kubwa kama tunavyofahamu ni uchumi na siasa. Kwa hiyo mada yangu itajikita katika maeneo hayo mawili, maisha baada ya chuo kiuchumi na maisha baada ya chuo kisiasa. Vile vile na mimi ni daktari, nategemea mwaka huu nitaweza kugraduate kwa sababu nimemaliza zile hatua za msingi na nimewekeza tafiti yangu katika masuala ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Vile vile mimi ni mhadhiri kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, nikifundisha masuala ya entrepreneurship, lakini vile vile nafundisha masuala ya principles of marketing na customer care. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu wamenipa somo ambalo pia ni eneo langu ambalo ninalifanyia kazi pale Chuo cha Usimamizi wa Fedha, na wanafunzi wangu wengine ninawaona hapa, hongereni sana. Ndugu washiriki, nimeweza pia kufanya kazi kama mkuu wa wilaya kwa miaka 8 Gairo, baadaye pale Handeni nimefanya kazi Wizara ya Fedha, nimefanya PPF na maeneo mengine mbalimbali, lakini pia nafanya consultants mbalimbali za masuala ya kuwawezesha wanawake kiuchumi na masuala ya mabinti. Kwa hiyo unapotaka uandikiwe andiko, masuala kama hayo pia nafanya consultancy. So nimekuja kufanya biashara, lakini nimependa kusema kwa sababu unapokuwa na jambo lako basi milango iko wazi, karibu tusaidiane ili tusukume gurudumu la maendeleo na tuweze kufikia ajenda iliyo mbele yetu. Asante kwa hilo, naomba sasa tuweze kuendelea. Ushiriki wa vijana katika siasa na uchumi. Daktari alisema hajaja na desa, na mimi sijaja na desa. Daktari anataka kutupiga rungu wanafunzi wake, lakini lengo kubwa ni kwamba tuweze kuona tunatokaje hapa tulipo katika picha sahihi ya maisha yetu kisiasa na kiuchumi. Ndugu washiriki, wote tunafahamu kabisa mnatoka katika familia zenu, mnakuja vyuoni, mnasoma wengine miaka 3, inategemea kama kuna kurudia na kadhalika, lakini nategemea hakuna kurudia, maana vijana wetu mko vizuri, jipigeni makofi. Yako maisha ya aina mbili. Kwanza, unapokuja chuoni, natoa background kidogo, kule ulikuwa unalelewa, unaangaliwa, Unafuatiliwa, lakini ukija chuoni una uhuru. Nakumbuka waheshimiwa wabunge waliongea sana bungeni, akiwemo mheshimiwa nadhani alikuwa Kishimba, akasema mitaala yetu haisaidii watoto wetu. Tunawapa watoto wetu wanaenda kusoma miaka kadhaa, wanakuja nyumbani hata hela ya bando anaomba, hawawezi kufanya kitu chochote. Na mjadala ulikuwa ni mrefu sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Kishimba alijibiwa, kama mtakumbuka, na waziri wa elimu kwamba serikali inaendelea kuboresha mitaala ya elimu kama ambavyo imezungumzwa na daktari hapa kwa muda mrefu, na inakidhi vile vitu ambavyo tunaweza tukasema basic skills ambazo tunasema stadi za maisha, na tunamtegemea kijana anapomaliza chuo asiichukue elimu yote nzima nzima aliyoipata kwamba ndiyo itaenda kumsaidia kuanza maisha. Hapana, lazima uongeze skills of life, na hilo ndio limekuwa changamoto. Kwa hiyo kwenye upande wa uchumi nitaliongelea zaidi hilo. Ndugu washiriki, tunajua swala la unemployment ni dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Tena Tanzania tumejitahidi kwenye East Africa, sisi nadhani tuko tu asilimia 2.6, tuko chini na imeendelea kupungua kila mwaka kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu, hususan serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye akiwa mjumbe wa jopo la juu la dunia katika masuala ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa wanawake, katika mwaka ule wa Machi 2016 alipoteuliwa mpaka sasa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa sana katika kuwasaidia vijana katika swala la kujiajiri. Alikuja na msemo wake unasema, usimpe mwanamke samaki, mpe maarifa na nyavu akavue. Hiyo filosofi yake inaendana na hichi ambacho kimetengenezwa siku ya leo. Leo hapa tunajua vyuoni mnapewa elimu, mnapewa maarifa, na kuna swala la mitaji ambalo limezungumzwa na watu wa mada wote waliotangulia. Nisingependa kuirudia, wameyaweka vizuri sana. Katika tafiti mbalimbali zilizofanyika, changamoto kubwa inayowagusa vijana wanaomaliza elimu ya vyuo vikuu na vyuo vingine, kwanza, kila mtu anawaza kuajiriwa. Kila mtu anawaza nini? Kuajiriwa. Imagine kila mwaka tunapata graduates karibu 800,000. Hakuna soko la ajira la kuwaingiza wote. Hata hapa wote tuliopo hapa tutamaliza chuo, wachache wanaweza wakapata ajira, wengine wasipate ajira. Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam elimu ya ujasiriamali inatolewa, tena ndio wa kwanza kuanzisha business school pale, ambayo kwa kweli na mimi ni mfaidika, lakini na vyuo vingine pia. Wengi tukipata ile elimu tunafikiria tu kwamba mambo yatakuja yenyewe, mambo yatakuja yenyewe, alafu tunataka tuanze na biashara kubwa. Mwenyekiti wa UWT Madam Bwambo ameongea hapa, alianza na kushona, yamkini alianza na cherehani moja tu akaanza kushona. Ukiachana na elimu tuliyoipata shuleni, hapa tulipo, kila mtu Mungu alipomuumba alimpa karama, alimpa kipawa ambacho anacho, na yeye mwenyewe akijitafakari ndani ya moyo wake anajua ana karama gani, ana kipawa gani. Changamoto tulionayo sisi, tunafikiria ukitoka utaenda kufanya biashara ya milioni 50 na hapo hapo uanze kupata faida. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, tutoke kwenye mentality kwamba wote tutaajiriwa, tuanze kutembea na vyeti asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Baadaye tunasema unaona, serikali haitusaidii. Na sisi tukiongea hivi utasikia mbona wewe hujiajiri?
Hapana, tusiwe na mentality hiyo, hatutatoka katika eneo tulilojifungia la kuajiriwa, au tunasema sisi Watanzania tunafikiria sana white collar job, labda sababu ya philosophy ya siasa tuliokuwa nayo compared to wenzetu wa Kenya ambao kujiajiri ni sehemu ya maisha yao, ni wajasiriamali wazuri kuliko sisi. Ndugu zangu wahitimu, of course ni wahitimu watarajiwa, ni kwamba utakapomaliza chuo na kuomba sana, nenda unarudi kwenye familia. Familia ilitukabidhi sisi wahadhiri, tumemaliza sehemu yetu ya kukusaidia katika uwanja mpana wa elimu. Rudi kule alafu kaangalie, hivi mimi kwa karama na vipawa Mungu alivyonipa naweza kufanya nini? Kama unaweza kupika maandazi, pika. Tena wewe kwa sababu ni msomi utayapika kisomi kuliko yule ambaye yuko pale anapika. Biashara ni fursa, biashara ni macho, biashara ni kutatua changamoto ambazo zina uhitaji katika jamii na wala sio kitu kingine. Hapa ukiona mabinti wetu wengi, mtu anaambiwa afanye biashara fulani, anaangalia mimi ni watu watanionaje, mimi nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimetoka. Sio swala la watu wanakuangaliaje, ni swala la wewe unajiangaliaje. Naomba nirudie, sio swala la watu wanakuangaliaje, ni wewe unajiangaliaje. Hakuna mfanyabiashara mkubwa tuliye naye ambaye hakuanzia chini. Namkumbuka marehemu Reginald Mengi, alianza na kuuza magazeti. Madam Bwambo amesema cherehani, lakini alikuwa walitengeneza vikoba vyao chuoni pale, wanapeana boom likija, leo wanampa huyu, kesho wanampa huyu. Tusichague kazi. Kazi yoyote halali itakayoweza kukupa faida, hata kama ni shilingi 200 tu kwa siku, kafanye hiyo kazi. Narudia tena, daktari amesema kwamba sisi ndio tukazalishe ajira. Ni kweli, lakini lazima uanze kwanza we mwenyewe ujasiriamali uelewe, ili baadaye upanue wigo uweze kuajiri watu. Utawaajiri watu wakati we mwenyewe hujawahi kuuza hata maandazi? Niombe sana tusichague kazi na wala tusiungane na makundi yenye kulalamika wakati wote. Unajua wanasema nionyeshe rafiki yako nikuambie tabia yako. Wewe unaongozana na nani? Ukiongozana na mbwa utajifunza kubweka. Niombe sana, ukitoka hapa tumia elimu uliopata pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Business School. Fikiria proposal gani ulionayo ya biashara unayotaka kufanya. Tamko la kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan limeeleza hapa matrilioni ya hela yametoka kwa ajili ya mitaji kwa vijana ambayo yatasaidia kupata mikopo. Lile andiko lako litakusaidia kwa sababu utakapoenda wewe kuomba mkopo hawatatumia nguvu kubwa sana kukufundisha, kukuelimisha. Umetoka chuoni, umepata elimu, unaitumiaje ile elimu kule ulikorudi? Changamoto nyingine, vijana kuogopa kukosea au kuanguka. Nataka kukwambia hakuna mtu aliyefanya biashara ikaenda tu kama anashuka kitonga. Kuna kuanguka na kuinuka, kuna kuanguka na kuinuka. Usiogope kuanguka. Kuanguka ni sehemu ya kujifunza. Hata watoto wadogo tunaowazaa, mtoto anapotembea, anapoanza kujifunza kusimama, kadondoka unadaka mama, kadondoka unadaka, kadondoka, baadaye anasimama, tunampigia makofi, kasimama peke yake, kamuona mchumba wake. Sijui kwa nini walikuwa wanaimba mchumba. Usiogope kuanguka, tutakupigia makofi. Usiogope kukosea, hutajifunza kama unaogopa kukosea. Usiogope pia kupiga hatua, kwa sababu kwenye kupiga hatua kuna kuanguka. Ukianguka inuka, jikung'ute, safari iendelee. Kwa hiyo naomba sana vijana tuepuke mawazo na fikra kwamba nikikosea basi siwezi tena. Hapana, there is always a second chance. Swala lingine ambalo vijana tunaliona ambalo linaleta changamoto kubwa sana kwenu katika eneo hili la kujiajiri, Nimesema mindset, nimeiongea, nikasema uthubutu, uthubutu ambao unaendana na kutokuogopa kukosea. Kuna swala la teknolojia, kuna siku ya vijana inakuja Afrika. Si najua nimewaambiwa hapa na mwenyekiti maandalizi yameanza tena, mnafikiria mumwalike Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kongamano mnaloliandaa la siku ya vijana wa Afrika, nadhani ni mwezi wa 6 au wa 7. Maana yake ni nini? Theme ya mwaka huu imegusa sana swala la teknolojia na ubunifu. Nataka kukwambia wewe kijana, bila ubunifu na kutumia teknolojia ni ngumu sana kufanikiwa. Nitakupa mfano mdogo. Nimesaidia wajasiriamali wengi, hasa wanawake, lakini kuna mmoja ni kijana nilimsaidia pale Gairo katika, alikuwa anapaua, alikuwa anatupaulia vyoo vya shule, anapaua vizuri sana. Nikamwambia mbona unaweza ukaenda zaidi, akapaua madarasa. Nikamwambia sasa fungua social media, akaenda Facebook, anaitwa Emmanuel Kupaua. Ameanza kidogo, leo hii anaitwa anapaua magorofa makubwa kabisa, anaitwa yani akikutumia picha yani unashangaa ameweza kufika mbali kwa sababu ya teknolojia. Ameamua kufanya biashara, lakini akaamua kuiweka wazi biashara anayoifanya. Wengi tuna social media, tunapiga tu picha zetu pale tunaweka, sijui kitu gani unaweka. Una kitu gani kinacho add value ya kiuchumi kwenye maisha yako kupitia social media yako? Hiyo bando unayotumia kwenye social media inakuletea nini? Weka bando ya 10,000 ikuzalishie 30,000. Lakini kama kila siku unaweka bando, unaweka tu bando inaliwa, achana na hiyo biashara. Tafuta kitu cha kufanya. Usiwe tu wewe kila siku unaperuzi udaku, sijui unaperuzi sijui nani na nini, unajaza tu vitu negative kichwani kwako, vinaleta bitterness, lakini pia vinaleta shida ya afya ya akili. Ndio maana sasa hivi afya ya akili imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu garbage in, sema garbage out. Mbona hamuitikii? Garbage in. Hebu muulize mwenzako, unaingiza nini wewe kila siku kwenye kichwa chako? Nini hasa unaingiza wewe kwenye kichwa chako kwenye masuala ya uchumi? Nini unaingiza? Ukisoma mtandao kuna kitu unaona? Kama unapenda fashion, anzisha kitu cha fashion. Nenda, madamu amesema kushona, kachukue mkopo, nunua veriani vyako viwili, weka pale mafundi, design watu washonee watu, wakitoka wanapendeza kiasi kwamba watu watarudi tu. Maana mshafundishwa, sitaki kurudi kwenye customer service au customer for life. Lakini kuna kitu kingine ambacho naomba kuwashauri vijana. Usidharau wazazi na jamii ulioiacha. Ulitoka pale ni mtoto, umekuja kusoma, usirudi umeinua mabega, mimi ni graduate Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maisha sio cheti ulichonacho. Cheti hata ukitundika ukutani vikajaa. Tunataka kuona impact ya mabadiliko ya maisha yako kupitia elimu uliyoipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au chuo chochote. Tunataka kuona una impact gani katika kuwa influence vijana uliowaacha pale kijijini au eneo ulilopo, wana nini wanafanya cha kusaidia uchumi. Nijua nimekuja kuambiwa muda umeisha. Tunataka utuone wewe unawezaje kurudi kule ukawashika mikono vijana 10 wakatoka kiuchumi, na wale 10 wakashika 10, na wale 10 wakashika 10. Tutatoka kama kundi kubwa na tutaachana na kulia hakuna ajira. Leo hii lete Wachina, watoto wa Kichina hapa Dar es Salaam, kesho wote ni wajasiriamali, kweli sio kweli? Lakini hapa katikati yenu nani ana biashara ndogo anafanya? Nani ni mjasiriamali ambaye ameanza hata hapa chuoni alipo? Msisubiri kwamba mkifika ndio mtaanza. Anzeni sasa kutengeneza maisha yako na uchumi wako ili utoke katika kulalamika na kuiona serikali haijafanya. Mama amefanya mambo makubwa, mikopo ya kutosha. Kuna swala la siasa. Wote tunajua mwaka 2024 ni uchaguzi, Serikali za mitaa na vijiji, na mwaka 2025 ni uchaguzi madiwani na kadhalika. Siasa isikufanye kufikiria siasa au kuwa mwanasiasa kusikufanye ukafikiria uchumi au kuhusu. Siasa na uchumi ni kama maji na samaki. Samaki hawezi kusurvive nje ya maji, na wewe na uchumi wako na siasa ndio hivyo. Hakikisha kwamba unaenda kwenye siasa wakati huo una shughuli za kufanya. Bahati nzuri katiba ya CCM imeweka vizuri kabisa, mgombea yoyote ahakikishe ana shughuli za kumpatia pato lake kiuchumi. Sio kwamba uende kwenye siasa unategemea siasa ikulishe. Hapo sasa ndio shida ile aliyosema binti yangu inapoanzia. Naomba sana tusione aibu au tusione uwenyekiti wa kijiji, uwenyekiti wa mtaa, uwenyekiti wa kitongoji kwamba mimi nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, mimi naendaje kuwa mwenyekiti? Hatuwezi kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu kama hatutaanzia kwenye misingi. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kule chini kwenye misingi tunawategemea vijana wengi, kama Mama Samia alivyosema, mkagombee nafasi mwaka 2024. Tunataka kuona mabadiliko. Usitegemee kukimbilia juu wakati misingi yako siyo imara, nyumba itabomoka. Nyumba ni msingi. Siasa ulionayo iwekee misingi kwa kuanzia chini. Mimi nategemea kuwaona vijana wengi mkigombea nafasi hizi za uwenyekiti mwaka 2024 sehemu mbalimbali, na mkalete mabadiliko chanya katika nchi yetu ambayo yatakuza uchumi. Kule chini, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, ndiko maisha yalipo. Tukipata watu wazuri chini, huku juu ni kwepesi sana. Maana nimetoka kwenye Local Government Authority. Tunaita local government kwa sababu inadili na jamii moja kwa moja kule chini. Lakini hapa tulipo wote tunawajua wenye viti wetu wa mitaa na vijiji. Hebu niambie, mnaonaje? Mmeridhika? Je, mnataka kuleta mapinduzi au hamtaki kuleta mapinduzi? Mbona hamnijibu? Mnataka kuleta mapinduzi au mnataka tumalize mkutano hapa tuondoke tushikane mikono imeisha? Itakuwa haina maana ya kuleta mkutano kama huu tena, wala msinialike kama hakuna mabadiliko. Change is not a change unless the results change. Nendeni mkaweke chachu kwa vijana wenzenu, hasa mabinti, kuhakikisha mnagombea. Usijione ni graduate basi ukajua. Yaani wewe unaweza kuwaongoza wale wazee vizuri na matokeo yakaonekana makubwa kwenye mtaa na kijiji chako, na hatimaye yakaja kwenye taifa. Msidharau nafasi hii ya uwenyekiti wa serikali za mitaa na vijiji. Naamini wengi mtagombea. Wangapi mnafikiria mkirudi kule mtagombea? Safi. Basi nimefanikiwa. Maana nikipata hapa nusu mkienda kugombea, maana ya hii training itakuwa imefanikiwa.